Ni RJ mtazamaji wa The Third TV, I hope uko poa au sio? Yes. Bwana, leo nimedondoka na listi ya wasanii watano hapa Bongo wa kike wanaomiliki magari ya kifahari kweli kweli. Yo, wengi wanahisi kwamba maybe wasanii wa kike wao kama wao hawawezi kujiendeshea maisha yao wenyewe na kununua vile vitu ambavyo wanavihitaji, lakini haipo hivyo bwana, kwa sababu pia inabidi tufahamu kwamba kuna mabinti wapambanaji kweli kweli. So leo hii hapa listi ya wasanii wa kike watano wenye magari ya kifahari kweli kweli hapa Bongo. Yes, unataka kuwafahamu ni akina nani hao? Basi tazama video hii mpaka mwisho, nitakujuza kila kitu. Mimi naitwa Charles Kids na hii ni The Third TV, so subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote kuwahusu wasanii na industry ya burudani kiujumla. Yes, na moja kwa moja tufungue ukurasa bana, tuanze na list yetu na kama ilivyo ada huwa tunaanza na namba 5 kisha tuna drop down mdogo mdogo mpaka namba 1. Namba 5 imekamatwa na Kiki ni Gigy, Gigy Money namzungumzia. Gigy Money bwana ni moja kati ya wasanii ambao ni mastaa wa kike wenye pesa kwelikweli. In case ulikuwa ufahamu, basi Gigy Money ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana ama wanamiliki mkwanja mrefu sana. So mimi sifahamu kwamba hizo pesa anaingiza kwa biashara hii tu ya muziki ama kuna mengineyo, I don't know I say, au sio? Bwana, kwa sababu unajua njia za kuingiza pesa ziko mingi kweli kweli. So Gigy ni moja kati ya wasanii wenye pesa na katika listi hii amekamata namba 5 akiwa anamiliki gari aina ya Crown. Yes, tunafahamu bwana, watu wengi sana gari aina ya Crown imekuwa ni gari ambazo zinawavutia watu wengi kweli kweli. Hilo halina ubishi, japo tunaweza tukaona kama vile ni gari ya kawaida na nini, lakini hapana, Crown ni gari ambayo ina hadhi ya kati, au sio? Ipo hivyo bwana. So msanii kama Gigy kumiliki gari aina ya Crown pia ni jambo kubwa na tunapaswa kumpa pongezi bila ya kinyongo, au sio? Bwana, Gigy ni mpambanaji ambaye haso zake tunaziona. Yes, na ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kujiachia, hapendi maisha ya kujibanabana, anapenda sana kula bata na nini. Tumeona juzi kati hapo katika listi ya wasanii ambao wanaongoza kuwa na safari za kwenda Dubai kula bata, Gigy alikuwemo, au sio? Tena alikuwemo katika nafasi fulani hivi, kama sio ya 4 basi ya 5. Yo, so Gigy ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kutumia pesa. Huyo ni Gigy Money katika nafasi ya 5. Basi nafasi ya 4 ndo halali yako hivi sasa ambayo imekamatwa na Nana Dolls. Huyu ni msanii mwenye umri mdogo tu, ana miaka 23. So yeye pia ameingia katika list hii kwa kumiliki gari kali pia ambayo amenunua mwenyewe. Lakini Nana Dolls alitrend sana katika interview moja ambayo amewahi kufanya na media fulani hivi, aliposema kwamba gari yake ya kwanza alinunua kwa kutumia pesa za boom. Bwana, watu wengi walikataa, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Boom gani? Boom hili hili la chuo kikuu. Lakini akaongeza kwa kusema kwamba hiyo pesa ya boom aliongezea kidogo na hela ambayo alipewa na boyfriend wake, basi akaweza kununua gari yake ya kwanza aina ya IST. So IST ndo gari yake ya kwanza ambayo yeye alidai kwamba amenunua kwa pesa ambazo alijichanga changa, aliweka weka boom na nini, kisha baadaye akaja akaongezewa na mpenzi wake akanunua IST kwa kutumia boom. So mimi nadhani labda tushike sana hicho kipengele cha pili hapo cha kuongezewa na mpenzi wake, kwa sababu hatujui aliongezewa bei gani, au sio? Bwana. So hivi sasa ameingia katika listi hii akiwa nafasi ya 4. Nana Dolls anamiliki gari aina ya Lexus ambayo amenunua gari hilo kwa thamani kubwa kwelikweli. So huyu ni video vixen ambaye mwenye umri mdogo tu, miaka 23, si mingi, na ameonekana katika ngoma nyingi sana za Quick Rock, lakini pia ngoma za Slay. So haso zake ni kubwa sana ambazo zinaonekana. Yes, kila mmoja anaona ise. Na pia huyu alitumia hii chance ya kuwa video vixen baada ya kupata ka umaarufu fulani hivi, basi akaamua kuendeleza umaarufu wake, yani unaambiwa akili kumkichwa. So akatumia akili zake na akajipenyeza moja kwa moja na kuingia katika industry ya Bongo Movie, na hivi sasa anatamba katika tamthilia ya Pazia. Nadhani hii ni tamthilia maarufu sana kwa wale ambao wanafuatilia hizi tamthilia za kibongo.
Yes, so Nana Dolls kutokana na haso zake basi naye pia ameweza kukamata gari kali kabisa aina ya Lexus na ameingia katika nafasi ya nne ya wasanii wa kike Bongo wachache sana wanaomiliki gari zao wenyewe. Achana na zile gari za fulani, gari ya boyfriend, gari ya mume, no. Hizi ni za kwao wenyewe. Bana, basi namba tatu ndo ambayo inafuata hivi sasa ambayo imekamatwa na Fahyvanny. Yes, tunafahamu huyo alikuwa ni baby mama wa Rayvanny kabla ya kubwagana hapo awali, japo walikuwa wamefunga, I mean, wamezaa na watoto na nini, lakini walikuja wakabwagana bana, au sio? Eh bana. So Fahyvanny naye pia ni moja kati ya wasanii, I mean ma superstar wenye haso kweli kweli, ambao nao pia haso zake tunaziona wazi wazi. Fahyvanny ni mwanamitindo huyu, tunaweza tukamuita hivyo, mrembo kweli kweli, ambaye anajihusisha ama anapiga deal zake katika sekta ya urembo. So anaingiza pesa kipande hicho, anamiliki maduka ya bidhaa za urembo na nini na vitu kama hivyo hapo. So Fahyvanny yeye anamiliki gari aina ya Prado TX ambayo inamfanya kamate nafasi ya tatu katika listi hii ya wasanii wachache sana wa kike wanaomiliki gari kali hapa 255 Bongo. Yes, huyo ni Fahyvanny katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ndo halali yako hivi sasa ambayo imekamatwa na mwanadada Officialin. Officialin bwana, huyu yeye anamiliki gari aina ya BMW Volkswagen. Yes, yeye ni video vixen tunafahamu, ambaye ametamba sana katika ngoma nyingi kwelikweli, kama ngoma ya Rayvanny, ile ngoma ya kwetu. Yeah, tunafahamu hilo. Lakini baadaye naye mwenyewe akaamua kuswitch, so akajiongeza kama nilivyokujuza akili kumkichwa bwana, akatumia akili zake na kuingia moja kwa moja katika industry ya Bongo Flava. So right now naye pia ni msanii ambaye anajihusisha na kuimba moja kwa moja ngoma za Bongo Flava, lakini ukiachana na hayo pia ni mjasiriamali ambaye anaendesha biashara zake kibao tu mjini hapa. Yes, Officialin huyo na hustle zake, anamiliki gari aina BMW, so amekamata nafasi yake ya pili katika hii top 5. Yes, namba moja ndo ambayo imesalia hivi sasa, ambayo inakwenda kwake Mama Mobeto. Yes, Hamisa Mobeto anakamata nafasi ya kwanza. Huyu yeye amezaliwa mwaka 1994, ni mwanadada kutoka industry ya Bongo Movie, tunafahamu hilo, lakini baadaye alikuja kuwa video vixen. Yeah, lakini pia hivi sasa ni msanii ambaye ameamua kujitumbukiza moja kwa moja katika industry ya Bongo Flava, anafanya muziki aina ya singeli. Nadhani wengi tunamfahamu kupitia singeli zake bana. Sasa Hamisa Mobeto anamiliki gari aina ya Range Rover, lakini alionekana katika ngoma ya Salome akiwa kama video vixen, ngoma ambayo alifanya vizuri kweli kweli na kumpaisha all over the world. Yeah, lakini pia hivi siku za hivi karibuni bana Hamisa Mobeto amekuwa akitrend sana na mastori yake ya kuzawadiwa Range nyingine na boyfriend wake mpya ambaye hajamtaja. Bwana. Ni mapicha picha tu amekuwa akitembea katika mitandao ya kijamii pamoja na videos clip zikimuonesha Hamisa Mobeto akikabidhiwa gari na wafanyakazi wa Serena Hotel, lakini yeye ametuambia kwamba hiyo gari amezawadiwa na mpenzi wake mpya. Sasa huyo mpenzi wake ni nani? Hilo ndo limekuwa fumbo zaidi zaidi, watu wengi wamekuwa wana guess tu, yani wanahisihisi kwamba wengine wanadai ni Rick Ross. Kila mtu ana majibu yake. Sasa wapo wanaosema Davido, lakini mimi mpaka hivi sasa bado sijafahamu ni nani. So tutazidi kulifuatilia hilo na tutakuletea habari hiyo hapa hapa. So unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kusubscribe The Third TV ili usipitwe na mastori kama haya bana. Mimi naitwa Charles Chris na hiyo ndo top 5 ya wasanii wa kike Bongo wanaomiliki gari za kwao wenyewe. Bwana, subscribe right now.